Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kusema kweli muda umeshakwenda, na hapa kuna jambo moja limefanyika la kutambua viongozi wote wa chama na serikali kwa mujibu wa ngazi zao. Akitoka hapa kesho anahamia Unguja, unakwenda Zanzibar kwenye Mapinduzi Cup, nenda kukutana. Lakini kuna watu wawili bana, siwezi kuwa kweli. Tutakusajili mchezaji mpya, unamchukua shekhe wa wilaya ya Ilala. Yanga sasa kufunga tu. Yaani vitu vina shape hivi kidogo, unaelekea welekea. Mwenyezi Mungu akuzidishie bana. Nitaka kusema katika hadhara hii kwa nyote muelewe kwamba shekhe umefanikiwa, na kwa mtindo huu hata huko upande mwingine wakipata mawaziri lakini hawatofika hivi, aliyetangulia akatangulia tu. Kwa hivi nilivyoona umeshinda. Umeshinda. Sallallahu alaihi. Umefanya vizuri sana, na ndio maana mambo yako hivi. Kwa sababu mimi miongoni mwa maneno aliyoambia Mufti juzi jana, kanaambia waambie Waislamu wa Ubungo wazidi kushikamana na chama na serikali, chama na yaani nimezungumza wazi wazi, maana wengine wakinielewa vibaya shauri yao, chama na, kwa sababu hakuna serikali bila kwanza chama. Kwa hiyo viongozi wa dini washikamane na chama tawala na washikamane na serikali iliyoko madarakani, ndo mambo yatakwenda. Na wewe ndio umefanikiwa leo, umekutangazia hapa kwamba ukienda Dodoma ulali tena. Yes. Sasa unafikiri bila wale ungelala msikitini? Na ukilala msikitini mle hamna himaya ya mbu, mbu watakutafuna na wezi wa viatu wanaingia mle, ungeibiwa viatu vyako na nini, begi lako litaondoka. Lakini wale wakisema utala tena, waziri akisema utala, anajua waziri ndio ya kufanya. Umefanikiwa. Hivyo ndio inavyotaka. Hivyo ndio inavyotakiwa. Mufti alikuwa ameniagizia kusema kwamba waambie Waislamu huko ikifikia siku ya kuhesabiwa wajitokeze katika ile namna serikali inavyotaka. Wajitokeze kwa maana ya kwamba serikali inawaendea watu majumbani kuwahesabu, lakini mtu akibana chumbani kwake utampata? Lakini ajitokeze kwa yule afisa aliyekuja kuja kumhesabu, wahesabiwe. Lakini akanambia wakumbushe janga la korona bado lingaliko. Kwa hiyo watu wachanje na watu wachukue tahadhari zinazotakiwa kuchukuliwa. Ingawa kwa hapa sasa hivi hakuna, mimi sijachukua tahadhari, mimi nilioagizwa sikuchukua na nyie mchukua, mwisho wake tupeana ngumi, wakati mwingine tunasahau tupeana mikono. Hiyo tahadhari tumeisahau, na hii ni baraka. Maka hatuchukui tahadhari, lakini pia hatuugui, alhamdulillah. Lakini ugonjwa unasemekana bado ungalipo. Haya ndio maneno alioniambia Mufti ni yaseme. Matokeo yake mmeyasema nyinyi watu wa serikali yote. Sasa Mufti atasema nini tena? Na mimi alioniagizia naogopa kuzidisha maneno, haiwezekani. Ila ninalo moja, kwamba muelewe maslahi ya dini hayatofautiani na maslahi ya dola katika maisha ya binadamu. Narudia tena, maslahi ya dini ya Kiislamu hayatofautiani na maslahi ya dola katika maisha ya wanadamu. Na ndiyo maana haya maneno nasema, Sisi Waislamu mashehe tunapiga vita unywaji wa pombe misikitini, tunapiga vita maulidini, tunapiga vita unywaji wa pombe kwa yoyote yule, sawa sawa amefika miaka 18, ana miaka 18 au hajafika au kavuka. Serikali inapata kodi kubwa sana kwenye pombe, lakini haijatufungulia mashtaka hata siku moja. Kwa nini shekhe, wewe kule sisi tunapata kodi, wewe unazuia watu? Na hata kama tutafanikiwa kuwashawishi watu wasinywe pombe kabisa, serikali haitotufungulia mashtaka. Kwa nini mashehe mmetutia hasara? Kwa sababu kiasili maslahi yetu ni mamoja. Maana pombe hiyo inayoruhusiwa na serikali huko, lakini siku nyingine inaleta madhara, inaleta madhara. Ajali zinapatikana barabarani na wengine wanachelewa kwenda kazini kwa sababu jana kautwika sana. Kwa hiyo maslahi yetu ni mamoja, hakuna tofauti. Tofauti zetu ndizo ndogo ndogo ambazo wala sio kwa sababu nini? Tofauti nini? Serikali inasema kuna pombe haramu na pombe halali. Na sisi hilo tunapinga moja kwa moja, pombe zote ni haramu, gongo na konyagi yote lakini kwa upande wa serikali gongo haramu, konyagi inafaa. Sasa ukitazama tofauti gani bana? Ile kukua wametengeneza wenyewe na ile wametengeneza wenyeji huko, kwa hiyo haina. Pia gongo haipati muhuri wa TBS, lakini konyagi inapata muhuri wa TBS. Ndio maana hii haramu, hii halali, lakini sisi kwetu zote ni haramu. Ndio tofauti yetu baina ya serikali na dini, baina ya dola na dini, tofauti yetu ndio hiyo tu kidogo. Lakini kwa kimsingi sote kwa pamoja tunapiga vita rushwa, dola na dini, tunapiga vita udhalilishaji na ukatili dhidi ya wanawake na watoto wadogo kwa pamoja, kwa sababu aya yote sisi hayo ndio aya zetu zinasema hivyo. Mauaji ya ovyo ovyo haya yasio yote tunapiga vita kwa pamoja, lakini sisi wenzenu tumekwenda mbali zaidi. Atayepinga taratibu zilizowekwa na dini na dola, kanuni ndogo ndogo zote, atakayeziendea kinyume, ukapita driver wewe wa Kiislamu ukapita kwenye taa nyekundu kwa sababu polisi hawapo, umepata dhambi na siku ya Kiyama utahesabiwa, utaingia motoni. Nyinyi wenu hakuna dhambi, kuna faini hapa, lakini sisi mpaka Kiyama huyu atahojiwa, kwa nini ulipita kwenye taa nyekundu wakati taa nyekundu kikanuni inakuzuia usipite. Kwa hiyo yote yaliyowekwa kwa sababu ni kwa ajili ya maslahi ya mwanadamu, asije akapata ajali akaumia au akafa, kwa sababu miongoni mwa misingi ya dini ya jumla ni kulinda nafsi, na kulinda nafsi maana yake ni kuweka taratibu za kupita barabarani, kupita taratibu za zebra, taratibu za nini, zote zile. Driver akidharau zebra wakati sasa hivi ni haki ya kupita mwenda kwa miguu, huyu driver amepata dhambi, hata kama trafiki hakuwahi kumchukulia hatua, lakini driver amepata dhambi. DC huyu ni Muislamu, akiingia ofisini akitiania kwamba shughuli ninazozifanya hapa kwa ajili ya kuwahudumia watu, Mungu anilipe, Mungu atamlipa, na siku ya Kiyama malipo yake atayapata, ingawa waliomwajiri ni chama na serikali ambavyo havina dini, lakini mwenyewe Mungu atamlipa yeye mwenyewe akitiania. Yani atazikosa thawabu kwa sababu hakutiania tu, lakini akitiania anapata thawabu.
Kwa maana anapata ahadi ya Mungu ya malipo mema. Kwa hiyo sisi kila kitu chenye maslahi kwa mwanadamu ni dini, na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema khairu nnasi anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule anawafaa watu. Kwa hiyo ukiwa unawafaa watu, wewe ndio bora. Kwa hiyo niwashukuruni na niwapongezeni kwanza pale mlipoamua kutualika na sisi tuhudhurie, tuwepo, lakini kwa haya mliyoyafanya ya kukusanyika hivi, tunataka haya bwana yaendelee, na inshallah sio isomwe wilaya tu, na majimbo haya ya uchaguzi yasomwe maulidi. Unaona? Kwa hiyo Mtemvu kakako yuko Temeke, wewe uko huko Kibamba, tunataka tuote maulidi, tutakusanyika wote hivi maulidi kwako siku hiyo inshallah, na kidebe tutapiga hata maulidi ya barazani kidogo, lazima tuje kula pilau kwako siku moja, eh? Hata kibarazani barazani tu, maana inaweza kushinda makubwa kama haya. Haya na karama maalum haya, lakini na wewe ukifanya kidogo tu basi atakuja mimi Alhadi na Profesa Kitila. Unaona kilo 4 5 na hatuna taaradhi, vijikuku vidogo vidogo tuna ni hivi tena ya hautani ataweza, hatuna taaradhi. Hatuna taaradhi kubwa. Lakini kusema kweli mimi nimefurahi sana. Mzee Mbukuzi, Mzee Juma, Masha Allah. Mzee siku hizi katulia. Unajua uzee ukija una Maki ni msemaji mzuri, akikosoa anakosoa vizuri, unasikia bwana? Lakini uzee maskini, ala laita shababa yaudu yawman fa ukhbirahu bima faala almashib. Mwarabu anasema kwamba ujana ungelirudi siku moja nikaupa habari uzee unanifanyaje sasa. Ndio mwimbo wake mzee Juma Mbukuzi. Lakini inshallah usijali, vijana wako sie tupo. Aluta continue, tunaendelea bana. Isipokuwa labda tu njia ni nyingine kidogo, kwa sababu sisi wa sasa hivi hatuungani na zile njia za wale waliokuja kutuchafulia mazingira na hali ya hewa kule kwetu Kibiti. Mpaka mimi nikawa ninaogopa kusema mimi kwetu Kibiti, na ile hali mimi mzao wa Kibiti 100 kwa 100, baba mama, lakini ilifikia mahala naogopa kusema, naona aibu kwa fikra potofu ambazo wamezibeba baadhi ya vijana wakaja nazo kule, zikapenya penya, ikawa ni hatari. Yale kusema kweli tunayapinga moja kwa moja, kwa sababu yale siyo dini. Yale wale hawaamini kwamba maslahi ya dola ndiyo maslahi ya dini. Wale wanaamini kwamba maslahi ya dini tofauti na maslahi ya dola, na ndio maana mawazo yao yakaja yale. Pengine hilo mkalishika upande huo. Wale wanaamini hivyo kwamba tofauti baina ya maslahi ya dini na dola. Alafu wao wanataka kiongozi mkuu wa serikali awe shekhe. Sisi kiongozi na akae yoyote yule, shekhe ana haki ya kwenda kumkosoa basi. Na ndio maana Juma Mbukuzi alikuwa anakosoa, lakini sidhani kama alikuwa anadai kwamba yeye naye awe ndio kiongozi mkuu wa serikali, rais. Hapana, na akae mtu yoyote. Lakini kwa sababu ya nini? Si tunaishi kwa katiba. Katiba inasema kila mmoja ana uhuru wa kuabudu dini anayoitaka. Tunaabudu tunavyotaka, tunafunga, tunasali, tunatoa zaka, tunakwenda kuhiji, tunatoa sadaka, tunafanya mambo, tunaoa. Alhadi ana wake watatu na sasa hivi anataka kuongeza wanne. Unasikia bwana? Ingawa hii ni siri baina ya mimi, lakini ndio anakwenda huko. Kwa hiyo ruhusa, dini imeturuhusu, dola imeturuhusu, ila ukiwa na vyeo vingine kwamba first lady mmoja, wengine hawatambuliki, lakini dini, lakini hivi hivi wanakuachia kwa sababu ya dini. Hata wengine nao first lady mmoja, lakini mwingine anaye vipi? Anaye. Sasa hiyo tunaishi kwa amani na utulivu na mzuri tu, alhamdulillah rabbil alamin. Na dini tuna nafasi ya 100% kufanya shughuli zetu za dini.
Sasa baada hapo unataka nini? Mwizi hakatwi mkono, mzinzi hapigwi mawe. We, dini imekuja kazi yake tu kukata mkono ha? Yaani wewe unaongopa, ulipi kodi, unakwepa kodi, unaleta mzigo wa spare tairi, lakini unaupiga panga, huu unajulikana TRA, huu haujulikani. Hiyo yote huoni kwamba huo ni ubaya huo. Ubaya watu ikiwa hawakati mkono tu. Sasa zile fikra zile ndio potofu, sio dini. Ile ni fikra binafsi ambazo wanawatumikia wale wauza silaha, watengenezaji silaha wanawatumikia ili ghasia zipatikane, watu wauze silaha zao. Sasa jamani, mimi nimekuja kwa ajili ya kuzindua maneno mmeshanisemea, alhamdulillah, jazakumullahu khairan. Sasa natamka rasmi kwamba uzinduzi nimeuzindua kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania mtukufu wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Nimezindua kwa niaba ya Mheshimiwa mtukufu Mufti wa Tanzania ujenzi wa zahanati, zahanati ambayo kiumiliki itamilikiwa na BAKWATA, lakini matumizi ni ya watu wote. Na ndio maana muelewe kwamba hakuna maharage ya Kikristo wala ya Kiislamu, hamna. Yale maharage wanaolima Wakristo Mbeya vijijini, sisi ndio tunatoa sadaka, tunaabudia Mungu hayo hayo, tunatoa sadaka. Simu iliyotengenezwa Korea, ndani yake kuna aya za Qur'ani tunasoma humu humu. Hakuna vitu vya Kikristo wala maharage ya Kikristo wala ubwabwa, mchele nani, mchele wa Kyela Mbeya ndio huo tunasomea maulidi, na mmoja wapo ndio huu tutokula hapa, pengine umetoka Mbeya. Unaona hivyo? Mungu hajaweka kuna vitu vya Kikristo na hivi vitu vya Kiislamu, hivi vitu vya matumizi vyote, wala damu, hakuna damu hii ya Kikristo wala damu. Mimi nikianguka hapa, profesa atatoa damu, nitajazwa mimi, ninapata uhai. Hakuna damu ya Kikristo wala Kiislamu. Wengine wanajaribu kutaka kutuletea mawazo hayo, lakini tunasimama kidete kuyapinga. Hakuna damu yako shekhe, ukidai usiseme kwamba huyu mimi sasa nitakuwaje, hata ijaze damu katika mwili wa shekhe, ninapata uzima, ninadunda tena na mambo yangu yanakwenda kama kawaida. Na wewe hivyo hivyo ukianguka, Mungu akulinde hivyo hivyo. Damu yangu ikiwa inakufaa wewe, basi unajazwa wewe. Ndio maana tunavyochangiana damu Muhimbili huko, haiulizwi damu hii ya dini gani. Damu salama, haina virusi, basi vikiwa vina virusi hata ikiwa damu ya shekhe inakuwa haifai tena. Kwa hiyo wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Sheikh Hamid Masudi Jongo, mwakilishi wa Mufti ambaye amekuja kwa niaba ya Mufti katika hadhara yetu hii ya wilaya ya Ubungo. Mwenyezi Mungu akutangulie na akupe kila la kheri ili tuweze kustafidi sana na wewe inshallah. Na kwa muda, kwa sababu muda umekwenda sana na umemalizika na uzinduzi tayari ushafanywa, na kwa kuwa hii ni Ubungo, baada ya kufanyika uzinduzi hapa, tamko la kuzinduliwa, sasa michango na harambee kwa ajili ya zoezi hili. Nimeona vijana wanaleta ndoo. Ingelikuwa ni Ilala ungeona kofio. Kofio kwa Sheikh Adam utaona kule Ilala ni kofio wanapitisha kule. Sisi huku zimeletwa ndoo hapa mashallah. Lakini wakati vijana wanapitisha ndoo zizunguke katika maeneo yote, ni waite sasa.